Wakati huo tunashukuru kwa dhati kabisa viongozi wakiongozwa na mgeni rasmi wa mchezo wa leo, Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Wallace Karia, Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Waziri Kidama, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na Captain George Mkuchika ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais Ikulu, kazi maalum. Asanteni sana kwa kushiriki zoezi hili kikamilifu.
Ni maneno ya mzaha na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Namuona pale Bernard Morrison akiwa na Daniel Amoah na huku akiwa kipa wa Dar es Salaam Young African Djigui Diarra pamoja na Kipre Junior wakiwa wanafanya mzaha kwa namna moja ama nyingine. Ni kitu ambacho kizuri sana kwenye soka. Baada ya dakika 90 kutamatika hapa, bado urafiki unaendelea kukua kama pale mwanzo. Na pale namuona Bernard Morrison akiwa anazungumza na wenzake na huku pia akishikilia ile bendera ya Ghana, huku ni ishara ya kusema kwamba mimi ni raia wa Ghana. Namuona Joyce Lomalisa akiwa amevaa mwenyewe kaushi yake hiki ikiandikwa maneno ya Azam Sports Federation. Namuona Tuisila Kisinda TK Master, namuona kocha wa magolikipa, namuona Khalid Aucho Doctor, namuona na baadhi wengine ya viongozi. Namuona Gift Mauya, Zawadi Mauya, namuona Abdallah Ninja, namuona kocha wa viungo wa club Dar es Salaam Young African, na huku pia naona na baadhi ya wadau wengine hapa wakiwa wamefika hapa katika uwanja huu wa Mkwakwani mkoani Tanga. Lengo ni kushangilia ushindi baada ya kupata dakika hizi za kipindi cha pili. Mpira umetamatika hapa. Namuona Abdulkarim Popat naye pia akikumbatiana na kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young African Nabi Profesa, wakiwa wanapeana mkono wa pongezi pale ambapo walipokuwa wameanza na mpaka hivi sasa wameweza kutamatika. Popat na Nabi wakiwa wanazungumza pale, ni nini ambacho walichokuwa Wanakizungumza pale ni kama vile wanateta, kile ambacho kinachozungumzwa pale. Namuona Popat akiwa anamnongoneza kocha Nabi, ni kama vile ni ishara ya kuzungumza kwa namna moja ama nyingine. Hapa ni uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga, na hapa tunajaribu kupata maoni ya watu mbalimbali ambao walioweza kuhudhuria hapa. Braza, habari za wakati huu?
Salama, habari.
Mimi namshukuru Mungu. Habari kwanza za ongereni kwanza.
Asante sana.
Yanga imekuwa bora sana msimu huu. Hili ni taji la tatu mmeweza kulipata hapa, taji la ngao ya jamii, kombe la ligi kuu na kombe la Azam Sports Federation.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Unadhani ubora wa Yanga ulikuwa eneo gani mpaka kuweza kupata mataji haya msimu huu?
Timu nzima iko vizuri. Timu nzima ikichangiwa na kocha na uongozi wote iko vizuri.
Sifa na pongezi ziende kwa nani labda?
Kwa uongozi wote pamoja na timu nzima.
Tunahitaji kufahamu wewe, kama huu mpira haujaanza hapa katika uwanja wa Mkwakwani, ulitegemea mchezo huu kuwa rahisi hivi?
Hapana, timu itakuwa mchezo utakuwa mgumu. Ila timu bora imepata matokeo.
Kukosekana kwa Stephane Aziz Ki pamoja na Fiston Kalala Mayele Temeneta, wewe kwako binafsi uliona huu mchezo kwa dakika za mwanzoni kabisa, Kennedy Musonda Mzambia anaweza kuipatikia goli la kuongoza Dar es Salaam Young Africans?
Ndio maana tumesajili wachezaji wengi.